Yo, what up, my people? This is your guy Swifa in the building, LT Podcast. Here we share the information, we educate ourselves, we have fun, we talk the reality 1on1, no hard feelings. First of all, thank you so much for making us number one podcast. Kaboom! Kama kawaida, it's LT Podcast 1on1. We just having fun. We talking manze. No hard feeling kama kawaida, sio?
Kabisa.
Msisahau kusupport manze. Pema tunaenda mbali.
Mm.
Ikifika 101 kuna kitu.
Si unakuja?
There is something.
Unaenda wapi kwa?
Hmm?
Kwani umepata kazi ya kuajiriwa mahali?
Ikifika 101 kuna kitu tatokea. Ndio inaitwa 1 on 1.
101. Oh,
So ikifika 101
Mm.
ni one on one.
kuna kitu.
Nitafanya nini?
Kuna kitu amazing. So ukue tune.
Mm. Na leo umepiga shot ingine.
Unajua hii nilipatanga huko kwa Waria.
Noma. Mm.
Nilinunua hii nilinunua by the way, hebu guess nimeenda ngapi? Ni kwa Waria.
Hii ni chwani.
Kwa Isiri.
Hii ni chwani. Alafu na socks ndugu yangu.
Niongeza. Kwani umeniona sosi ni choni?
Chwani.
Hii nilishika na mbao.
Leo nini imekuinspire ukapiga hii design like socks, short?
Nilikuwa nasikia ni kama unajua mtu akikuwa na pesa hataki nguo mingi.
Mm. Mm.
I get sina dola lakini na feel kama nikianza kudress like nguo zikuwe mob kama naanza kufutia do.
Mm.
Unajua nasemanga matajiri hawafanyi nguo mingi zinawashikilia shikilia.
Ah, achana hiyo maneno.
Kitu inawashikilianga ni pesa.
Achana na maneno ya matajiri.
Wachana hiyo maneno. Shaiona mtu amevaa pesa?
Pesa.
Mm.
Hujaiona?
Wapi?
Kwani wewe unatembeanga wapi?
Na hii ni nini uliweka hapa?
Ah, hizo ni Oromide.
Ah, eh, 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 eh.
Hii by the way nakwambia ni do.
Hiyo uliwekea wapi?
Hii
Mm.
ilikuwa street fulani hapo hivi.
Si. Wapi?
Kinyozi fulani hapo.
Hiyo ni pesa ngapi? Na mimi niende niweke hapa. Na uliweka hapa, mimi niweke hapa katikati.
Hii ni kitu, hii ni kama punch. Hii ni punch. Katikati ni so mbili. Kale kalaini hivi.
Mimi nataka ya white.
Right. White inaweza kuchukua kitu kama that. Unajua ina depend na colors.
Mm.
Kama upaka black,
Nini ilikuinspire ukaweka hiyo color?
nilifeel I need to be different. Nifaa nikae mtu tofauti kidogo.
Mm. Sasa hiyo kuna utofauti gani?
Si mpaka wewe umenotice.
Na mimi sasa nitaweka gani?
Wewe unaweza paka black.
Ni black.
Wewe tafuta Steve Simple Boy akuonyeshe ile kinyosi anaendaga.
Aha.
Hizo mastingo by the way.
Ah, ah, achana na Steve bro.
Upigwe hiyo stingo moja kali.
Achana na Simba, achana na yeye kabisa.
Utafute umwambie akuonyeshe huyo kinyosi wake.
Mm.
Upige hiyo design.
Lakini si kila kitu inaanza.
Hmm?
Mbona nimtafute?
Unajua
Sijazeeka bado.
Mm.
Stingo lakini uko Steve ukuanga na mastingo zingine dead.
Noma noma.
Mm.
Lakini naona wewe unaenda kumfanana.
Sijui kama umecheki. Mimi.
Unamfuata polepole.
Si ndio?
Design una
Napenda design una nini? Lakini unajua kuna siku unaamkanga hivi.
Mm.
Unasema. Ndio unajikuta tu uko na ka feeling fulani.
Lakini hii siku ni kama uliamka ukapata hakuna kitu unaweza fanya. Ukasema tu acha nifanye hivi.
Definitely. Hakuna kitu ningefanya maana.
Kwa ukaona apply nini?
So nikaona at least ndo watu wamenotice nimefanya kitu ya maana.
Mm. Weke tu. Acha niweke vumbi hapa kando.
Acha niweke vumbi hapa hivi.
Uliweka na maji side nyingine basi.
Nilikuwa nataka ikuwe like kanusu kidogo hivi.
Mm.
Siku yote. Kanusu tu hivi. Lakini zinakaa amazing.
Hiyo mi siwezi comment juu ya hiyo sababu
Inakaa poa. Si mbaya.
Baadaye kama wewe zikia supply hivi maybe kuanzia huku hivi, nusu hivi. Alafu huku weka white, huku weka red.
Huyu anafaa apply ama anyoe side moja kabisa ikuwe anyoe.
Baadaye ni idea.
Anyoe hivi hii side moja alafu ndio abaki akiwa hivyo.
Lakini
unajua wakati hauna unafikiria kitu yoyote.
Hiyo ni idea.
wakati mtu anaenda kupiga tuseme kama haircut, ni nini mtu fikirianga juu nimewahi kutana na mzae fulani, hakuwa mzae by the way. Alikuwa mwanaume fulani hapo hivi. So amenyoa fiti, amepiga kipara huku juu.
Lakini huku chini like ako na hizi mandevu mingi, unaona?
Mm.
But amenyoa hivi. Unaona square hivi. Hapa chini tu ndio ameacha square hivi.
Mm.
Like na ni mingi mob.
Unajua
Inakaa funny. By the way mimi nilimuona nikaanza kucheka.
unaona kila mtu akifika kwa kinyozi anasema ile design anataka. Kama amewahi iona mahali.
Lakini sometimes pia mtu msee anakunywanga anaweza kuchange design. Tuseme umeambia msee ninyoe hivi na hivi.
Mm.
Upate ameharibu side moja. Sasa unamwambia anyoe hizi zote afananishe.
Fananisha hiyo ingine. Fananisha hiyo ingine.
Lakini ya kupiga box hapo hivi.
Alikuwa amepiga box. Like square sasa.
Okay, maybe yeye hiyo ndo ilikuwa ina nice.
Hii aje.
Like alikuwa anaona ataonekana poa na hiyo design.
Unaona hata ungemuona, believe me ungecheka.
Mm.
Like alikuwa anakaa funny.
Na huyo ni Mkenya alikuwa kweli?
Eh?
Ai,
Kwani Mkenya hawezi nyoa hiyo design?
Mkenya bwana ni mtu ako na heshima.
Shima gani?
Heshima gani?
Kwanza kuniambia Steve Simple Boy ako na shimo.
Kunyoa ndevu hivi. Sana Steve bwana. Steve unajua.
Lakini by the way Steve anakaga poa, like ni msee anafanya zile,
Steve unajua ni
Huyo ako dunia yake.
like anafanya ile kitu ana feel like kufanya.
anakaa tu ako unique.
Mm.
Alafu pia ni mzana mwenye kitu na nice. Na kinda ako comedian kidesign.
Alafu na confidence yake ukuwa juu sana.
Like
Unajua ukuwe na confidence kama ya Steve Simple Boy kwa maisha, unaweza penya vibaya sana.
Alafu pia si mtu mwenye anaona umefanya na yeye
hakuna kitu inakustua.
Eh.
afanye.
Yeye anafanya yake hata kama ninakaa aje anaifanya.
Yake yake tu.
Lakini unajua sometimes tunatende wasee wengi hawatendengi kuwa wa genuine, like wa true, like unapata msee badala ya kuwe himself ama herself anatenda kuwa msee mwingine ndo asiji disappoint ama I feel like amejiangusha, so anajaribu kukaa msee mwingine badala ukaa yeye.
Like watu wengi I feel like anaogopa kukua tofauti. Anataka afanane na wengine. Like hataki kukaa tofauti. Anataka kufanya zile vitu common common.
Mm. Anafuata upepo.
Like anaogopa judgment ya wasee, like nikifanya hii kitu fulani ataniona aje. So hiyo ndo sana sana ina affect watu kufanya kitu tofauti.
Kabisa. So that's why hata by the
So unaona kama wewe
Lakini ni common hii inakuanga nayo.
asi like ungefanya tu, yani ungefikiria tu kawaida na ungeweka hii kitu. Unajua ulifikiria tu tofauti kidogo ungeweka. Ungefikiria kama mimi aungeweka.
Singeweka.
So that's why kila mtu anafaa kufikiria kaa yeye.
Ndio sasa.
Na ninge huyu tuseme yeye angepewa, angefanya, angenyoa hii design, hii side, atoe hii, akae tu ana hii.
Hii side. Si unaona vile alisema? Hii side. Akaa na hiyo ingine.
Hiyo nayo sinakaa mgondi tu. Sasa hiyo itakuwa umenyoa nini?
Ni design. Ujiona wasee fulani wako na mandevu hivi, ziko mob, ziko sawa.
Kunyoa? Mhm.
But sasa ananyoa hivi, unaona hii sideburns.
Mm.
Ananyoa, anakuja, anashikanisha hapa juu. Hizi za hapa chini ananyoa kipara yote.
Alafu
Ananyoa yote kabisa. Sasa inakuja hivi.
anakaa mnyama.
Anatengeneza kama barabara. Ulionaga hiyo social studies ya primary?
Eh,
Barabara inatoka, unaambiwa mesha ya barabara. Barabara inatoka tuseme kutoka north inaenda hivi kwenda south.
nimeona hiyo.
Unaambiwa hii barabara kutoka hapa mpaka hapa ni kilomita ngapi? Unaenda na kauzi. Ilikuwa kauzi ama amuki kusoma social studies.
Unapima. Hiyo mostly iko social study.
Nimeiona, naiona hiyo. Unapima na uzi kisha unaweka kwa
Mostly ni kwa job.
Unatoa tu, achana na geography hiyo, so, ile ya social studies sasa ya primary.
Ah, social oh, hii ya kupima kwa yes. Naambia from point A to B.
Unapima hivi na kauzi unakaeka, then unaenda huko kwa scale. Scale ilikuwa inakuwa in kilometers.
Ndio nakupe
So unaweka huko unapata kilometers ngapi. So huyo msee ananyoa hiyo design. Analeta barabara inatoka hapa inaenda hapa inaenda hivi.
Hata wewe ndio ujue distance yake lazima iende na uzi.
So pia yeye unajua ile barabara inakuwaga na tukona. So hii kona inatoka hapa inaenda hivi inaenda hivi inaenda hivi. Ama uambiwe upime mto fulani, river fulani inatoka hivi ikienda hivi ikienda hivi. So unapima.
Lakini mi na feel tuseme msee baba like ukienda kunyolewa kinyozi, tuseme unaweza kuwa uko na uko na style unataka kunyolewa.
Mm. Mm.
But mi na feel ule msee anakunyoa anafaa kuambie hii nayo but nikiweza kufanya hivi unaweza kaa fiti kuliko hii yako.
Mm. Mm.
Juu imagine umetoka kinyozi umenyolewa fiti, wewe unaona uko sawa kabisa, si ndio?
Unajua acha niko. Mm.
Uko sawa, wewe una feel amazing. But ukitoka hapo like msee anasema what?
Unajua kuna watu wengine huwezi advice.
Hmm?
Unamwambia hii style hata kama umenipea haiingiani na kichwa yako. Ama na like face yako na hii style haziwezi endana.
But don't you feel huyu msee akiweza enda ambiwe unakaa funny, unakaa vibaya, si atasema mbona ule mzee wa kinyozi mwenye alinyoa kunyolewa.
Yeye ndiye alinyoa
Lakini sasa unajua kinyozi mzuri atakuadvise akwambie hii style, si tungenyoa hii style, hii ingine tofauti. But we insist atakunyoa venye unataka.
Ukiinsist nao naachana nao.
Si ndio hiyo sasa. Mtu kama huyo sasa, kama wewe ulienda ukamwambia niweke haka. Angekuambia akwambie hata change color ikuwe white. Ungetaka hiyo color white?
Hapana.
Si unaona sasa.
Unajua wengi wakienda, mtu akienda kinyozi labda na style, labda aliona mtu amenyolewa akaona ah, hiyo style iko sawa. Sasa mtu akienda anaona ah, ile venye alikuwa amenyolewa nataka ninyolewe hivi.
Lakini unajua tena
Akiingia
Unajua ukipata style place fulani, like sema uone style online ama wapi, ukipelekea kinyozi wako kuna vitu unafaa kuconsider. Kichwa yako, shape yake, nywele yako venye inamea, alafu vitu kama skin color, like unajua kuna
kichwa
hizo zina matter sana.
we ni mweusi alafu unampelekea design fulani ya light skin, like unampelekea unataka utokee venye huyu ametokea.
Wapelekea mzee wa ama unapata
Ama na kitu ingine, color ya nywele yako, upate nywele yako ni brown, alafu ile ilikuwa black kabisa, so na utaki dye, so utafanya aje?
kabisa brown na ile ilikuwa black. Sasa unajua ndio inakuanga ngumu msee kuunderstand. Unajua sisi tuna tend like mimi nataka hiyo kitu, wewe nipe hiyo stuff.
Mm.
Mimi nakwambia nataka hii style, but unapatanga like customer considering like siwezi kuwa hivyo, yeye anataka hiyo style, wewe nitengeneze hivyo, unaget?
Alafu watu wengine unapata like hata huyo mtu unapata hiyo time amenyolewa, akanyolewa, akamaliza, amepiga shades fulani, so like anaonekana vizuri kabisa, ako sawa. So wewe ukinyolewa, unajua umenyolewa hiyo style, hauna shades, hauonekani kama yule, yeah, so inakuwa tofauti sana. So sometimes ukipeleka style unyolewe kama huyo mtu, jaribu kujiangalia wewe ndo uone kama hiyo style inakufit. Hiyo inakaa poa.
Na ama pia unaweza,
Hiyo pia ina apply kwa nguo. Yeah.
by the way, kuna mtu unaweza pata msee, si kwa ubaya, but mostly unapatanga kama ladies. Unajua nguo za ladies huwa zinakuanga zinatokeanga fashion inatokeanga like tuseme every day, fashion za mademu hutokea every day kuliko hata za wanaume.
Yeah. Hizo hutoka sana.
So unapata kuna madresi zingine zinakujanga zinakaa amazing, zinakaa fiti. So unapata demu amecheki msee mwingine amevaa, maybe ako na body, ako na figure, unaget? Ile dress inamshikilia vizuri. Lakini sasa wewe hiyo dress nayo ni mzuri kabisa, lakini wewe sasa una figure, una body, nini nini. So ukivaa badala uivae inakuvaa.
Like
Unaget?
unakuwa kibano.
unapewa dress fulani inakaa fiti, lakini ukiingia ndani ya kadela.
So kitu ni yeah, kama dress imetokea fiti but unaona hii dress na nikivaa iwezi tokea fiti, wacha tu ikupite, wewe enda na ile yenye inakuingia fiti.
Acha tu ikupite.
Si lazima uvae hiyo dress imekaa hiyo fashion. No.
Lakini watu wengi hawezi understand hiyo kitu, like atapita nayo akae venye na
Hmm? Ni ile tuna atu accepting.
Si kwa sababu unajua wengi warembo wengi nyo hufanya hivyo ama watu wengi nyo hufanya hivyo, unapata huyo msee labda ndiye ametoka mashinani, so anajua fashion ikitoka lazima uvae hata kama
Unajua ndio inakuwa ngumu.
achana hata na mashinani.
ikuingii.
Unaona kuna wasichana tu unapata tu ako sawa, amekaa kaa town nini, ako sawa, but unaona tamaa fulani namuingia, anaona best yake ako sawa, so na yeye anaona sana mimi nipite na hii dress. So akipita na hiyo dress unapata inamkaa design nyingine, Hata mwenye alinunua na inamkaa fiti anasema ai.
But sometimes inakuwa kinda lack of information.
Hata mimi nakaa hivi.
Nataka uniambie ni kwa nini, ona ni kwa nini nimecheki msichana fulani, siko ubaya.
Eh. Mhm.
Mvua ilikuwa inanyesha, amevaa shades za black. Unaona zile magogos kubwa za black.
Waziona hizo mablang bang.
Mvua inanyesha, amevaa toja ya white.
Eh.
Umeziita aje?
Mablang blang.
Amevaa, hajavaa, ni like ako na sweater, but sweater amebeba kwa mkono.
Aha.
Unaget? Amevaa hizo mashades na like alikuwa anataka ile ameblend hiyo nguo hiyo, like alikuwa ameblend toja ya white
Hiyo luku yake ionekane.
Aha.
na ilikuwa ni top ya white na toja ya white na viatu zilikuwa za black, shades zilikuwa za black, but kuna nyesha.
Top ya aha. Aha. Aha.
Unaona? Na zile makubwa hivi, zile majua mashades zinakuanga wakati wa jua. Maybe ndo naweza flex nazo.
Lakini
So pia yeye alikuwa anataka akuwe kaa gari. Iwekwe hizo mawhite za gari. Iki drop tu hivi inapanguza.
lakini mimi sioni shida hapo. Mimi sioni shida kama alikuwa ameomba nguo avae hiyo siku na akivaa sweta hajaonekana.
Shida iko.
Sasa ulikuwa una expect aje wewe?
Mbona uko mpaka na sweta lakini umebeba kwa mkono unanyeshewa na uko na mashades.
Si ndio?
Mbona usifue utoe shade?
Sweta ilikuwa yake. Hiyo ndio alibeba kwa mkono juu kesho atakuja kuivaa muiona. Hiyo siku alikuwa amevaa hizo mablank blank zake na top na long ya white. Muone sasa mngeonaje?
Zi, unajua kuna zile vitu zenye sometimes vitu zingine zinaenda na weather.
Eh?
Unajua kuna vitu mingi huenda na weather na season.
Ndio maana ndio nilikwambia wengi unapata huyo msee labda alikuwa familia fulani ilikuwa ya kichache. So kuvaa vitu hiyo vitu iko hivyo ni noma sana.
Yeah.
So akikuja nje mi nimeona beshi yangu fulani hivi ni mdemu.
So siku lazima angeflex.
Kwa vitu kuwa sawa. Aliingia town bwana. Unajua zile long zinakaa hivi zinaitwa aje? Bell bottom ama wanaziita aje? Hizi
Hizi ziko na chini bagi.
bag.
Ni mami jeans ama nini?
Ati mami hata sijui.
Mami jeans by the way kwa gani?
Mi najua ni bell bottom.
Mami jeans ni ya msichana.
Ni bell, mi najua zinaitwa bell.
Trouser fulani na ka
Hizi zenye zinakuwa side pocket kwenda chini ni bagi hivi. Hizo zinaitwa ndo mami jeans.
So
Sijui by the way.
mami jeans ni ile iko na side pockets ndio, lakini ni kubwa eh.
Mami jeans si lazima ikuwe na mfuko hapa like
Si lazima, lakini ni baggy tu.
Kwenda chini.
Ah ah, kutoka juu hadi chini. Kutoka juu.
Hii yenye juu ni inashikilia vizuri kwenda chini, imepanuka hivi kama umbrella.
Sasa
Hiyo ni
hiyo I think
hiyo ndio bell bottom mi najua.
ni hiyo ni mami jeans. Like tukipata msichana tutamuuliza.
Si hizo nguo zilikuwa zinavaliwa kitambo.
ndio maana msichana vaa kutoka yako siku moja.
So huyo demu amedunga.
Alafu kuna kitu ingine unapata tu msichana ako sawa, amenunua tuseme hiyo fashion, hiyo nguo iko sawa inamkaa poa. Alafu unapata hiyo nguo, kuna zile nguo unapata haina mikono, imekatwa hapa hivi nika kitu tu kadogo ina expose makwapa hapa huku.
Oh, kame
Alafu unapata huyo mtu amevaa hiyo nguo na unapata ako na sweta lakini ameibeba, anataka aonekane, but unapata huku
na amevuka kuku. Wa.
Ako na kuku.
ai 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 ai, hajanyoa.
Kuku.
Lakini ile najuanga ni mimi naweza sema, unajua kuna ule msee unapata ana feel like ndio ile kitu nasema kukosa information. Msee ana feel hii kitu iko sawa.
Sawa aje
Unajua kuna ule msee anajua hivi ndio vitu hukua.
Unajua? Na pia kuna wengine wanaona kama mwanaume anyoe ndevu, mimi sina ndevu, sina vuka hivi.
Unaona?
ya uchafu bwana.
Navuka hivi hapa.
Lakini ile nakuanga mimi na feel kwa mwanaume, by the way, siko kwa mwanaume ukuwa nazo sometimes haikuangi ile big deal.
Ah, ni big deal.
Unaona tuseme kwa mwanaume ukuwa na nini kwa makwapa haikuangi big deal sometimes, but dem ukuwa na ni big deal. Juu dem unajua anafaa kuwa safi, tuseme usafi mzuri.
Unajua, acha nikuambie usafi ni nini sasa?
Usafi ni like unakaa fiti, you are healthy, like unajua usafi ni kama generally mwili yako unafaa kuwa msafi.
Unakaa fiti wapi? Msafi.
Unaget? Then ndo environment. But inafaa kuanzia wewe, unaget? So by But sometimes mi kwa wanaume sioni kama ni big deal sana.
Umeipata mtu like umeipata mtu amevaa nguo hiyo design nimekuambia, alafu ametembea kwa jua sana, like huku kumetana hadi kumekuwa white.
Stripes. Zingine unapata hadi yellow. Unasema white. Unaona hii color ameapply hapa.
Jua yellow.
Hiyo kala
Mimi nimeona unapata hiyo ni brown ama
Hey, hey.
anaipiga diet mwenyewe.
anajipiga dye. Mimi nimeona by the way, si ati ni nini.
Lakini ile mpaka itani ile by then mpaka itani kwe kaenda yellow, ile inakuwa ni uchafu. Hiyo inakuonyesha naturally huyu mzee ni mchafu.
Mimi nimeona, mimi hata si kitambo by the way, ilikuwa last week. Niliona msee akiwa hivyo, so nikashindwa. Lakini nikajua tu labda ni kuku zake amevukia hapo so.
Ile hapana, ile inakuonyesha huyu mzee ni mchafu na hata mind.
Ah, ile hapana.
Lakini pia unajua inaweza kuwa haoni hapa, hajui kama ziko.
Hapana.
Anajua. Hiyo nayo anajua.
Kwani haonagi? Haonagi. Unapata kama ni kichwa ameenda amesonga, ako sawa, ako fiti, but sasa kwingine akasahau, ametengeneza nails ako sawa, ako fiti.
Umeelewa?
So unapata huko ai.
Hapo mnanipea idea.
Na amejiexpose like anaonekana
Lakini
akienda like unajua ukifanya hivi ai, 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 ai,
Na sio pia ni idea ya biashara, unajua unafungua kinyozi ya makwapa peke yake. Eh?
unaweza enda.
ai.
Kunyolewa makwapa peke yake.
Unaweza enda.
So unakuja na idea hadi iko na cut nini, maintain kila kitu.
Ah, lakini si kuna waxing kwa salon, unaenda unafanya waxing unakaa sawa,
Ya makwapa peke yake.
ama unanyoa, si ndio? Ama waxing unajua ni nini?
Waxing. Yaani kutrim.
Waxing. Ona kwa kuja tukufanyia waxing sasa.
Ufanyie huyu, ufanyie huyu.
Eh? Si kwa makwapa.
Ai, hata kwa makopa.
Sasa mi utatoa wapi? Mimi hata ikitoka hivi imepatana na
Unaona mwanaume unafanyia aje mwanaume mwingine waxing?
Unaweza mfanyia. Si ni kazi.
Aje sasa?
si ni kazi.
Ah.
Huyu anakuanga na negative mind sana. Eti mwana ati
Si kwa makwapa.
Hmm?
Kwa makwapa.
Hapana.
Kwa makwapa huwezi fanyia mwanaume.
na mbona mwanaume anakunyoa kichwa?
Hmm?
Na mbona
Hiyo inakaa
Huwezi fanyia mwanaume.
unanyolewa kichwa na mwanaume?
poa.
Si pia ni nywele, kwani si nywele?
Hmm?
Si pia hii ni nywele inamea hapa.
Kwa makwapa mimi naweza fanyia mwanaume.
Eh?
Sawa, utakuja kufanyia huyu.
Hmm?
Utafanyia huyu.
Ah, mimi siko ready kwa hizo vitu.
Hmm. Kuna vitu zingine huwezi niambia
Hmm.
eti tuseme unafanya kwa spa upate tunafanyia mwanaume. Kuna service zingine hufai kufanyia mwanaume mwenzako, kama massage, inakaa kinda weird.
Kama
Ah, okay, wewe unaweza enda ufanyiwe massage na mwanaume?
sasa unajua massage.
Hmm.
Si ukienda kinyozi unafanyiwanga massage.
Oh, kinyozi. Kinyozi mwanaume maybe anakunyoa, unaenda kuna hawa
Najua ina depend ni massage kaenda gani.
Okay, full body massage unaweza fanyiwa na mwanaume?
Unaget? Hapana.
Wewe unaweza fanyiwa?
Mimi.
Hmm.
Najua
Si bora ni poa, kwani
kuna zile
Eh?
shida iko wapi?
kuna ile like tunajuanga kama as a human being
Mm.
unajua tuseme kama full body massage kuna vitu fulani like inakuwa weird.
Mm.
Okay, unajua kama si ile like tumefanyanga vitu inakaa ati oh, ni kama dem anaweza fanyia dem mwenzake massage, full body massage.
Mm.
Anaweza fanyia ni ile anaweza maybe upate kama kuna akili yake asema mimi nataka mwanaume anifanyie. But dem anaweza fanyia dem comfortably. Na get?
Mm. Mm.
But mwanaume hawezi fanyia mwanaume mwenzake kwa sababu sisi ndio tumefanya hiyo kitu inakaa like mwanaume na mwanaume inakaa kinda weird.
Like makes sense,
Eh?
Si eti inakaa
lakini kwa biashara
Okay. So tuna feeling ni kama mwanaume inafaa kuwa ikifika ni service na mwanaume inakuwa ni opposite gender. Okay. But kwa madem inaweza inakaa iko tu sawa.
your mindset yake na ya ule demu yeye anajua mimi nataka massage, pia mimi niko kazi.
Eh? But unajua but
Inakuwa sawa, lakini mwanaume ukiingia,
hakuna mambo na mindset hapo.
ni ile tu tumeseti vitu imekuwa tu hiyo.
kunayo.
Lakini wanaume wengi huwezi pata msee ameamka ameenda spa Masaji na mwanaume mwingine.
Hiyo nayo haiwezi, lakini but
Hiyo haiwezi. Si rahisi.
si rahisi, lakini sasa
Sasa kuja kutafuta huyu akufanyia wax.
Mm. Si nilisema hapo tutaongea na wewe tujue.
Mm?
Ni bure ama unalipisha pia?
lakini
Mm.
kuna, do you think niwarudishe nyuma kidogo. Do you think nini usafi inachangia akili, like mental wellness ya mtu?
Si ndio? Wacha nikwambie. Ukikuwa msafi unakuwa sure na yourself. Lakini like hakuna kujidoubt. Unakuwa like hakuna kujishuku. Akili yako inakuwa umefocus, wewe umesettle, hakuna stress uko nayo.
Umesettle ni
Maybe utakuwa unapursue vitu zako za siku ukiwa umefocus. Like upate wewe ni mchafu, hauja brush meno, unapita tu kwa watu, maybe ukiongelesha mtu anasonga nyuma kidogo, like kiakili unakuwa uncomfortable. Alafu tuseme we ni mchafu, viatu zako zinanuka, like ukienda kwa watu kidogo viatu zinanuka. Mwili unajua kuna watu unafika ukiwa mchafu unanuka, unatoa smell ingine yenye si sawa.
Unashindwa.
So ama hata kuonekana upate nguo yako tuseme hujawahi osha nini vitu kama hizo, kiakili we kama mtu huwezi kuwa sawa,
Ni kama mi niambie niamka asubuhi niende nivae nitoke tukaa sijapiga shamba. Alright.
Huwezi kuwa comfortable.
Siwezi, siwezi.
hauwezi kuwa comfortable.
Hata kama sina harufu,
Okay, kuna wengine wanakuwa comfortable, but
Unajua,
kama mtu haufai kukua like, kuna wale watu ukikuwa mchafu unakuwa uncomfortable. Hata kama mtu hata notice, but una feel uncomfortable.
wewe mwenyewe ufeel uko sawa.
jaribu jaribu siku moja utoke bila kubrush meno.
Naweza pia hiyo ni ngumu.
Unajua huwezi ongelesha mtu kama umezoea kubrush daily.
Ngumu, ni ngumu sana.
Utakuwa umefunga mdomo like
Hmm?
Ama
ama ukiongelesha mtu unakaa design fulani yenye hiyo smell yako unajaribu kuicontain au una feel uncomfortable.
Unajua unaweza kuwa like hauna smell, but juu umezoea kubrush una feel
Yes,
unafeel smell iko.
mimi
Siko sawa.
but imagine kuna watu unapata anakaa tu mchafu na ako comfortable.
Si ni mazoea tu, ni routine yake.
Na ukimuuliza ni nini anasema labda ni ugonjwa.
Juu unaweza pata msee unaona kabisa hata ja brush meno, hata unaona kabisa. Unajua kuna ule msee nimeikutana na msee mwenye sijui like mpaka ma build up zimejaajaa kwa meno mpaka unafikiria ni ugali imebaki hapa ametoka kula saa hiyo.
Yeah, hapo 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 saa hiyo.
Unaget? Na anaongea, ana smile,
Mokimo
Ako sawa, ako comfortable.
anacheka, ako sawa. Kwanza na kuongea karibu hiyo ya
anakuuliza rada.
kwanza ni wale wanaongea wakisplit mate hivi.
Eh,
Ai.
eh, mm.
Jamani, kai. But I think ni mzee ukikuwa too much comfortable na kitu unafanya. But maybe mimi na feeling ni sense, like sense of humor watu wananga. Like mbona wewe mwenyewe unajua kuna mzee tuseme kama za human being, like normal human being. Wewe huwezi ona like bana hapa nimekaa mchafu. Ni nini inaweza kufanya mpaka unakaa comfortable huu huwezi oga, like hata mind.
Ah,
Na kesho tena unatoka hivyo unaenda ukirudi tena ni hivyo.
Mtu kama huyo anakumbukanga kubrush meno akienda labda akienda kideti hivi. Eh, nishe.
kidate gani? Like unajua kama unafanyaga kitu utakuwa unaifanya kila siku.
Eh? Lakini kuna wenye wafanyi. Mi nilikuwa nimeona msee fulani. Yeye ukiona akibrush meno nje kwa plot, ujue hiyo siku kinaumana.
Ni nini?
Hmm?
Like meno si ni yako.
Ni kama hii kitu wanasemanga ati wanaume wengi wanapanganga nyumba yao, wanaosha nyumba yao wakati wanajua mrembo anakuja.
Mhm. Mrembo anakuja.
Mgeni anaingia.
Like huwezi fanya naturally for you, kwani unafanyia msee mwingine?
Eh.
Lakini pia unajua ni mazoea pia.
Hmm?
Ina depend venye mtu umegrow,
Unaona, acha nikuambie kitu ingine. Unaona ukiwa peke yako, zile vitu unafanya yule ndo wewe.
Huyo ndio wewe.
Okay, like ukianza kufanya kwa sababu fulani anaingia, so like unajaribu kufake Uonekane we mwingine.
unajisumbua.
Unataka uonekane vingine na we ni huyu. So like ile kitu unaona hata ile time umeweka, unaona ile time uko peke yako unapika, the way unapakua hiyo food unajiekea, unakula, hata ile kiwango ya food yenye unakula ukiwa peke yako, yule ndo wewe. So ile time watu wako, unajua kuna watu wengine anajaribu kuadjust aone like ajieke
Siku ya like yeye anapenda sana.
asijieke anakula sana, anajieka hapo katikati. Ama unapata mtu hata vyombo haoshi ama nyumba clean, vitu kama hizo. So ukipata wewe unafanya hizo vitu ukiwa peke yako, huyo ndo wewe. Maybe uamue kuchange. Lakini ukipata ile time tuseme uko na wageni ndo unafanya hizo shughuli, sasa ni kama unajaribu kufake. Una pretend like unakuaga hivyo, but ukiwa peke yako unafanya vitu zingine tofauti.
Unaona. Mi sijai understand mbona unapata mostly shit naionanga na wanaume. Anasema mwanaume anafaa kuishi kama mwanajeshi. Mwanaume anafaa kuishi kama ati mwanaume huna masaa.
Unaishi kama mwanajeshi na huna hata
Hauna nini?
Hauna masaa.
bunduki.
So unapata mwanaume anakuja kama umeingia kazi ya mwanaume maybe ya boys wako na unapata hakuna viatu correction mingi but zote ni chafu.
Mm, mm,
Mm.
Na ziko hapo ameziweka hapo ziko matope.
mm.
Hata bed, tuseme maybe ako kwa bed sita, si ndio?
Yeah.
Bed itaspreadiwa makateni, ukiona maybe bed sheet ni chafu, ziko hapo zimejikunja, tatandika, vyombo ziko hapo ni chafu. Na bado
Wewe unasema curtain ama unapata hana curtain.
akitoka kwa nje maybe amepika luku, lakini hizo viatu pia hata hajaipanguza.
Yeah. We achana na wanaume.
But ako na correction mob.
Wacha nikwambie, fanya aje?
Ah, kuna watu wako hivyo.
Achana kuweka wanaume. Eka hadi wasichana.
Wasichana sasa nikiongelea wasichana hapo ni worse.
Usiweke wanaume peke yake. Like
Juu nimeiona, nimei experience mpaka sema hapana.
wasichana unapata, acha niacha.
By the way, nimeienda soko siku moja nilikuwa natafuta kabeti ya mlango kale kadogo hivi. Sasa mimi nikapatana kala fulani.
Mm,
Okay, unajua kama mi like kama ya white nao kabisa siwezi nunua.
mm. Hiyo doma.
Doormat.
Mm, mm,
Unajua itachafuka haraka. Okay, si ni uchafu nini but itachafuka haraka.
Itachafuka haraka.
Unaget? So natafuta kala fulani yenye hata at least kikakaa kidogo inaweza
mm,
Hata siku mbili tatu.
kuwa imetumika tumika, unaget?
Mm.
So huyu madha akaniambia, we chukua hii kala ya white. Nikamwambia hapana. Akaniambia wacha nikwambie. Siku hizi wanaume ni wasafi kuliko wanawake.
mm.
Eh, kachoma.
Niambia kwa nini? Akaniambia wasichana wa siku hizi wako lazy, hawatakangi kufanya. So wewe unaweza maintain hii color vizuri kuliko msichana. So like I was wondering, mbona madha anasema wasichana ni wasafi? Siku get hiyo kitu. But that time siku get.
Hiyo nayo, hiyo inakuanga hivyo. Na ni ukweli, mi nishaikuwa na mgeni msichana. Mgeni msichana. Lakini nikwambie, niliona maajabu. Maajabu.
Lakini unaona msichana ukipata msichana akuje hadi kwako na bado ni mchafu, huyo hawezi change. Like huyo ako hivyo tu, like aoni hata kuna shida.
Lakini do you think wengi ni venye wame grow up ndio inakuanga shida ama ni yeye amejiweka hivyo?
Ina depend vitu mingi. Inaweza kuwa waligrow hivyo, hawakufunzwa kwa like kwa una get. Unajua ukisapata msichana maybe alitoka kwa familia iko well off kidogo, so walikuwa maybe wanafanyiwa kazi na wazazi wako. Unajua kuna wale anajua kama ameajiri maid, watoto wake hawafanyi shit.
Hawafanyi kazi.
Lakini tena hiyo naiona kama maamuzi ya mtu, like ni wewe umechagua kufanya hivyo like hata kama unajua mtakuwa na maid ama mtu anawasaidia kwa nyumba, lazima ukuwe na hiyo, kuna zile vitu zako unafanya zile kidogo kidogo.
Unafaa zako zako.
Sasa huwezi kuwa na maid, maid hawezi kusaidia kuoga, kuna vitu maid hawezi kusaidia kufanya. So I think ile ni maamuzi tu, ni mtu anaamua kukua hivyo, hiyo ni lifestyle yake, like amechagua kukua hivyo.
Ama unapata laziness fulani, hata mtu hawezi amka aoshe vyombo, hata anaacha kupika, like vitu kama hizo.
But ile ni
Unapata viatu zake, okay, akona viatu mingi, akona nguo, but unazipata amepack tu, anavaa, anakuja, anaweka hapo, anavaa, analeta, anaweka hapo. So hadi unapata ile time anataka kuenda mahali, anapata ile nguo ama kiatu alikuwa anataka avae hiyo siku, anapata ni chafu.
Ama kitambo ipate. Unajua almost unajua mademu naonanga like si ati naonanga mademu, mimi najua wananuanga nguo daily.
Yeah, wengi unapata akipata hii kitu inamfurahisha ananunua.
Mademu hununua nguo daily.
Ananunua.
So unaweza pata demu ako na box kaa tano za manguo. Unaona? Na Nigeria na bag kaa mbili. Ziko na manguo zimejaa. Na zote hazijakunjwa. Unaona? So akikuja ile yenye alikuwa amevaa anatoa tu anarusha kwa mahali popote, unaget? So ile dia anafika maybe anatafuta collection fulani hata hajui iko wapi. That's why mimi na feeling sometimes maybe kama na mrembo wako maybe kama ako hivyo, wewe unaweza jipanga within 5 minutes, yeye achukue 1 hour hata atakuwa ready.
Lazima mwage.
Jungu anatafuta hata yeye mwenyewe hajui iko wapi. Unaona?
Na hata labda haijaoshwa.
Iko chafu.
Na anatafuta kwa nguo safi.
Kama alikuja akatoa akarusha kwa bagi fulani hapo, anakumbuka saa ngapi?
Okay, nikuulize ukipata msichana hiyo design, like tuseme ni girlfriend yako, like afanyi usafi, unaweza fanya aje? We ni msafi like na unataka vitu zako zikuwe safi, utaweza mfanya aje?
Sasa unaona? Sasa inakuanga hivi.
Unaachana na yeye ama utakuwa unafanya?
Inakuanga hivi. Uko na manzi yako maybe. Najua ndio ifike maybe umekaa na yeye. Tuseme mara ya kwanza ndio amekaa. Unajua kuna ile mara ya kwanza akikuja like unasema kama mwanaume wacha unapanga panga vitu zako mara ya kwanza, una get. Sasa mara ya pili amekuja, sasa unajua amekaa free. Like hata amejua jua kitu fulani iko wapi.
Yeah.
Unafaa hata usifai kumwambia unajua kitu. Maybe akuulize kitu fulani iko wapi. Mwambie iko mahali fulani ama uende umuonyeshe ndio hiyo. Una get? So amekuwa familiarized na vitu kwa nyumba like anajua kile kitu. So ile ndio time unafaa unamwacha akae yeye. Ndio mjue. Unajua akifika uanze kumwambia vitu nafanya hivi na hivi na hivi na hivi, atakuwa anafanya juu hivyo ndio ulimuonyesha.
Kwa sababu ulimwambia.
Una get? So unafaa umwache akue yeye, uone vile anahandle vitu. Unaona? Ukiona ni msee anahandle vitu vibaya ama akei, sasa ndo unamwambia kitu, si ungefanya hivi. Sasa ukimwambia na baada anahandle vile alikuwa anahandle, you better run.
So
You better run, my brother.
So wewe unaamini like ukipatana na mtu haufai kumwambia kitu unataka. Unafaa umwache uone kitu anafanya ndo umwambie kitu unataka.
Hufai kuambia mtu kitu unataka. Juu ukimwambia atafanya juu wewe unataka hiyo kitu.
atakuwa anakufanyia wewe.
But si yeye.
Unaona?
Ni yeye. Sasa atakuwa wewe yeye.
Unajua pia yeye huyo mtu sasa dem kama huyo ama si hata dem, mtu kama huyo inaweza kuwa ni wewe by the way, si lazima kuwe dem.
Eh? Eh, eh,
Kuna venye unataka. Labda mtu akikuja labda kama ni kwako, kuna venye unataka mgeni operate.
Operate.
eh.
So hata tukizoeana kuna ile kiwango limit unajua hufai kuguza hii nini nini na hii.
Limit. Hufai kupita hapa, unafaa ufike hapa.
So kuna wenyewe wamelelewa hivyo. Mimi nimeona wengi wamelelewa hivyo. Mtu ni dem kwanza huyo. Huyo dem ni mkubwa si mdogo. Yeye sasa uzuri mtu alikuwa anaishi naye si maid, ni cousin yake, ni makazini. So like yeye hawezi fua nguo. Na age ni moja, wote wako shule. Yeye hawezi fua nguo juu huyo ni ako kwao sasa. Yeye ndiye anaachia anafanya hiyo kazi. Anaanzia jikoni anamaliza, akimaliza jikoni anakuja kumop nini, vyombo, kila kitu ni yeye, yani mpaka kufua kila kitu. Huyo dem yeye ameketi anafanya nini? Ana watch tu, hakuna kitu anafanya. Lakini ikifika siku ya kupika labda tuseme sukuma, hawezi ingia jikoni, sukuma hizo managu nini saga, hawezi ingia jikoni. Lakini ikifika siku ya nyama, unasikia mimi ndio naweza pika hiyo nyama ikuwe sawa.
Anaibika.
Sasa anaipika nini? Unajua kuna kitu yenyewe hata kama unajua, unaweza kuwa wewe ni fundi wa nguo, lakini ushonangi huko tu, lakini wewe ni fundi wa nguo ulisomea.
Okay, like
Umei
Hiyo
unajua Anaweza kuwa ako sawa kupika nyama.
Hakuna kitu
Huwezi kuwa sawa
Hayuko
kama sawa kupika
kama
sawa kupika sukuma.
nyama. Ni wale wasee wenyewe wanajifanyanga wao wako classic on such things like hii umeikuta msee mwenyewe anasema ati ni kama by the way niliwatchingi nini fulani inafikanga, niliwatchingi ilikuwa loyalty test ya msee, kuna msee fulani YouTube, sio anaitwanga na anakuanga famous by the way.
hauwezi kuwa sawa. Eh, ndio hao sasa.
So alikuwa anasema time alikuwa na do, alikuwa anakula manyama, makuku, manini nini, but time do kalianguka kidogo iliisha.
Elisha.
Sasa ananunuanga sukuma, makabeji, demu apiki. Jamaa anasema wacha mimi nipike, but akipika anamwekea hapa akule akule. Anakuja anapata amerusha kwa dustbin.
Dustbin.
Amemwaga kwa dustbin. So ni ule msee mwenyewe ana feel me I don't like. Umeipata msee mwenyewe hata hana do ya kununua sukuma, lakini anajifanya akule sukuma.
I belong kwa hiyo sukuma.
Belong kwa sukuma. Lakini hana do ya kununua sukuma ana.
Hakuna.
But sasa unapata wewe umejikaza, umenunua nyama, mmekula, but kuna unajua mwezi kula nyama daily, tuseme tu kweli.
Hawezi.
Hata kama ukiwa na hiyo do daily, unakula nyama daily?
Hawezi kula nyama kila siku.
Ah. Umenunua sukuma. Mimi sikuli sukuma.
But ina depend huyo jamaa alikuwa amemweka life gani wakianzia. Like alimuintroduce aje.
Yes, sijakataa bro. Unajua wacha nikwambie, kama uko na do utaitumia, si ndio? But sasa si uni understand imeisha. Juu hii sasa si ati ni maisha ime like
Hapana. Unajua hapo sioni kama demu alikuwa na shida. Shida kwenye iko ni jamaa, hapana.
demu alikuwa na shida. Hapana, demu alikuwa na shida. Ni kama wewe saa hii uniambie bro, ni kama wewe uniambie saa hii.
Acha acha. Acha.
Vile tuko hapa hivi, si ndio? Sisi tunakuja tunafanya mambo yetu hapa hivi, tunafanya mambo yetu. Sasa imefika maybe mkikujanga ama tukiendanga kunini hapo kwenye tunaenda tunafanya mambo yetu hapa, tunakuja hivi. So hiyo day mmoja na anaofa anatupea fare. I get? Ama ako na gari. Anatubeba, tunaenda tuna shoot, tunafanya mambo yetu, tunarudi, tuna shoot, tunafanya mambo yetu, tunarudi. But sasa imefika gari yake maybe imeharibika, inadai staff fulani do mob ndani atengeneze hiyo gari.
Imeharibika, imepata shida.
But hajatuomba do tutengeneze. So inafika tunafaa tuanze kukuja na fare.
Na fare yenyu.
Tunaanza sasa kumuavoid juu sasa hata hatubebi. Tunaenda tunamuavoid, tunaenda tuna record baadaye kivyetu kando.
Eh. Hiyo unajua hiyo story ni different na ile yenye msichana.
Hiyo inamaanisha
Unajua, unaona msichana mkikutana na siku ya kwanza na msichana, vile utajibeba hivyo ndio pia yeye atakuwa anakubeba, si ndio?
kuna kitu inaitwa understanding bro.
Lakini pia kuna watu wengine hata ukipata, hata ukimweka design fulani ako hivyo tu, hata hizi change, like itafika ile time umeenda chini anakuona tu useless.
Anataka maisha fulani yeye.
Mbona upambani, tuseme ujitoe kwa hii hali ujiweke hiyo ingine. Kuna watu wengine hawezi understand hata ufanye nini.
Hiyo ni shetani basi.
Shetani mgani?
Sasa kama mtu hawezi elewa mtu, wewe ni mtu sasa.
Lakini mimi na feel.
Haujawahi patana na watu hawezi ku appreciate, like unajaribu kufanya kila kitu but ka mistake kadogo tu hivi ndo anaona mistake.
Ndiye anaona. Haoni hiyo mengi hiyo mambo ingine.
Hizo vitu zingine haoni, anaona tu hiyo mistake yenye umefanya hiyo siku ama hiyo time.
Hakuna siku amai kuja kuambia leo umefanya kazi nzuri, ni appreciate. Hakuna, lakini siku umekosea ndio unasikia
Okay, unapata sasa kama huyo jamaa siku alikuwa analeta nyama, vitu kama hizo, ilikuwa tu kawaida, but ile time alileta sukuma ukapata iko na shida.
Na by the way, nani alisemanga sukuma si mboga?
Sukuma ni mboga, ina depend
mimi napenda sukuma kushinda kichwa yote.
na mtu. Ina depend na mtu.
Mbona mtu ana feeling wakati umenunua sukuma leo na kesho maybe ukatenda ukanunua siku tatu sukuma, ana feel like umechange life.
Hauna pesa.
Hauna do.
Sasa unajua kuna yule mtu, I mean, kwa food kila mtu ako na taste yake. Like naweza kuwa nataka, mimi napenda greens sana, sipendi vitu hizo zingine, so nitakuwa napika ile kitu nataka. So ikichance tukue tuko kwa hiyo nyumba tuko wawili, maybe tutakuwa tunapika hizo vitu mbili. Sasa kama tunapika Huyo kama anapika kitu yake mboga fulani na mimi si yuko comfortable na hizo mboga, mi napika zangu. So like kama ni yeye anapika, anapika hizo mboga mbili, type mbili, mi nakula zangu na yeye anakula zake.
Lakini hiyo iko understandable, but maybe hiyo siwezi sema ati yeye ako na taste ya nyama daily, mimi niko na taste ya sukuma daily. So atakuwa anapika nyama, mimi nakula sukuma, yeye anakula nyama. Maybe hiyo ni ile asema aje, by the way mimi unajua kuna yule unapata
Unajua sasa
Jana tulikula sukuma.
anasemanga mimi sikulangi nyama but nakulanga samaki. Unaget? So they unanua nyama, yeye akulangi nyama, unamnunulia samaki.
Nunua sana.
Hiyo inaeleweka kabisa.
na nikuulize, ukiwa sasa uko na demu yako kwa nyumba ama umeoa tuseme, menu ni ya nani itakuwa inafanya kazi?
Menu ina depend kila mtu.
Eh. Tuseme leo una feel like kukula, tuseme una feel kukula sukuma. Leo una feel kula sukuma, yeye unapata una feel kula kitu tofauti.
Ina depend kila mtu. Menu mostly hukuanga ni ya mademu.
Eh.
Unaget?
Ya mwanamke.
Juu ndo atakwambia maybe ama utamuuliza leo tunakula nini. Unajua kama mimi na feeling like kama mwanaume, yes, wewe ndo utatoa do aenda kununua supper, but hiyo ndo utauliza utakula nini. Si ati unamuuliza akupee do ununue.
Ah.
Akuambie leo acha tukule kitu fulani. Mpe do umwambie.
Like una feel like acha ni include kwa hii kitu.
Eh.
Usibeba tu vitu uchukue tu kwa nyumba.
Najua unaweza enda ukuja na managu na hiyo siku anasikia ukula chapo.
Na yeye anataka sana.
Anasikia ukula kitu fulani. So hata kama unaleta nyama, by the way, unafaa unampigia
Na mbona
Unaweza eh.
simu, unamwambia leo tuna by the way tunakula nini leo? Anakuambia leo kuna food fulani ibaki maybe jana nini, kuna mboga fulani iko kwa fridge, ama leo si kama maybe ya kwa nyumba, anaweza kuambia si ukam na nyama hivi, ama si ukam na mboga fulani, ama akwambie niko soko, ama kuna ule unapata maybe na yeye ako na do, ameenda amepita mahali fulani, ukimuuliza anakuambia by the way ninunua mboga fulani.
Mm, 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 mm.
Eh.
alafu pia hamjakumbuka sasa, ndio mmeongelea labda bibi akiwa ndani na mtoto je? Mtoto sasa amegrow, acha ule mtoto mwenye amejua kuongea pia yeye anataka.
Mtoto mgani? Ako na pesa sianue yake.
Hapana.
Mtoto mgani?
Unajua kuna maisha ya familia.
Hapana.
Unaona maisha ya familia iko.
Unajua maisha ya familia.
Unaona ukishaoa unajua menu yako ina change, inakuwa ya mtu mbili, si ndio?
Lakini mostly watoto wanakula kitu imepikwa.
Ona, hapana.
Unajua watoto wa siku hizi lazima pia yeye akuwe ndani.
Hapana. Hapana.
Eh.
Mtoto, unaona mtoto akishajua hii na hii, pia inafaa apate chance yake, anaongea.
Unaona, achana na watoto wadogo. Wadogo sana.
Unajua
Unajua mtoto mdogo sana ni wewe unaamua.
penye mnakula alikula ndizi, leo anakula hii.
Leo kama amekula hii, kesho atakula hii.
Lakini unajua hiyo inakuanga wakati tuseme maybe tuseme wacha tuwekea 15 years old.
A 15 years old ni mtu mkubwa.
Hapa ni mbali bwana.
Haya tuwekee
Huyo ni mzee ama mama.
Hata 10.
10.
10.
Eh,
Sasa 10 tuseme unajua
Si hata 10, akiwa 7 bwana. 7 ni mtoto anajua kuongea.
kila kitu.
sasa sema unajua mtoto kama huyo utapata maybe unajua by the way unapatanga hizi ma common food kama supper nini nini, unapata kukula hizo vitu, kuna zile mnanunua. But kuna zile food unapatanga mtoto anaweza kula ziko kwa nyumba. Uongo ukweli?
Eh,
Sasa kuna
Vitu mingi za watoto unapatanga ziko kwa nyumba.
eh, food ya watoto mostly inakuaga.
ziko kwa nyumba ni kweli.
Inakuanga.
Eh,
So unapata mtoto anakula kula hapo hivyo, mama ndiye anauliza mtoto, baba leo unasikia ukula nini?
Inakuanga kwa nyumba.
Anaweza muuliza una feel ukula nini?
ama mama una feel kula nini leo? Mm.
So kwa hiyo ni wewe kupiga simu anakuambia leta kitu fulani fulani. So akikwambia, unajua mtoto ashamuuliza. Mama ndiye anafaa kuuliza mtoto anakula nini, si baba. Maybe baba akitoka asubuhi ndio mtoto anaweza mwambia baba leo niletee kitu fulani fulani. But hiyo
Ah, lakini sasa unajua mtoto ile time unatoka asubuhi kitu anaweza kuambia umletee haiwezi endana na supper.
Ni
Ni kitu
asi ni hizi
soda, ni
tu anakuambia tu vitu tu ingine kwa watoto.
ma snacks tu. Eh.
Eh.
Lakini mtu anafaa kujua menu ya mtoto ni mama.
Alafu pia ukiangalia siku hizi watoto wengi wanaona vitu mingi sana kwa TV. So akiona kwa TV
Ah, mtoto unajua mtoto anaweza kutuma tu kitu tu kadogo tu hata haiwezi msaidia kule
anakupiga ripoti.
Eh.
alale ama nini. Eh.
Ma snacks tu.
So wewe ndo unaangalia uone.
So
Si unapiga tu simu mwenye wako naye kwa nyumba akwambie.
So ndo kusema mama ndiye anafaa kuwa macho. Since unapata, since tunaongelea mambo na familia. Kwa familia, unajua kama familia inafaa kuwa mimi nafikiri familia mama ndiye anafaa kuwa foundation, si ndio? Do you think like
Mama, okay, ina depend na ni mama mgani. Unajua kuna mtu unaweza achia kwa foundation.
okay, na depend mama mgani, but
Hiyo foundation nyumba ikifika juu imeanguka.
So tuseme kama tuseme kwa familia nani anafaa kuileta closeness to God?
Familia ni kila mtu, baba, mama, hata watoto.
Hiyo.
But kuna ule unajua unapata amebeba. Tuseme maybe kuna ule unapatanga akona uzito fulani.
Kwangu I feel like mambo ya Mungu ni personal.
Okay, ni personal, but kama familia kuna ile unapata lazima mfuate hiyo routine.
Yaani
Kuna ile unapata maybe kama unapata baba anaweza waambia lazima muende kanisa, lakini baba haendi kanisa.
Hiyo routine. Sasa unajua ukiambia watoto wako lazima muende church na uendi church itakuwa ni ngumu, kwa sababu unajua mtoto mdogo anafuata kitu unafanya. Kama unaenda church atakuwa anaenda church. Like utamwambia aende church, asema akiwa mdogo, akifika miaka yenye anaona sasa kama yeye haendi church, hata yeye anaweza acha kuenda. Utakuwa unamwambia anaona, ama watoto wa siku hizi atakuuliza, mbona sisi unatuambia tuende church na wewe uendi?
Utaipata familia fulani baba na mama wanajipanga na watoto, wanapea mpaka sadaka, wanapea do nini nini, ndio wanaenda church, lakini hawaendi. Na wanaenda tu, wanapatanga wanaenda.
Kunazo.
Mimi pia hapo mi sioni kama kuna shida. Juu unajua, lakini kwa mambo ya Mungu inakuanga personal, si ndio? Venye wewe anasema ni kweli, lakini pia kwa mambo ya Mungu inafaa kwa familia mnashikana mkono wote, mnaenda, si unaona?
Kwa familia inafaa muende nyi wote. Kama ni church, mnaenda tu church.
Muende, mnaenda pamoja.
Na usipate mtu mwingine anaenda Saturday, mwingine Sunday.
Lakini unapata
Sasa kuna hiyo unapata kuna hii
Kuna zingine. Kuna familia unapata baba anaenda Saturday, mama anaenda Sunday na watoto.
hiyo sasa, hiyo ni ngumu hiyo sasa. Hiyo unajua wanasemanga eti mimi sasa nikiwa kwa nyumba umeleta mwanamke amekuja kuwa bibi yako, hiyo anafaa anafuata. Kuna zile sheria, kuna ile vitu si eti ni ukoloni,
najua
Na nikuulize, ni dini ya nani?
kuna ile vitu tu.
Tuseme mumeoana saa hii. Ni dini ya nani mnafaa kufuata?
mwanamke anafaa kutransform akuwe ya mwanaume.
Juu ametransform already kutoka kwao amekuja kwenu, si ndio?
Jana inafaa kuwa hiyo. Inakuanga like sijui ni culture ama ni nini, mwanamke anafaa kutransform aende ya mwanaume.
Hiyo si ukoloni, hiyo si ukoloni nini nini. Ya mwanaume.
Inakuanga uko hivyo.
Na ukipata hataki.
Haya, na pia
So anafaa atake. Inafaa atake juu hakuna kitu kama atake.
hakuna shortcut.
Okay, akikuongelesha vizuri uone sense ya kwenda hii church ingine, unaweza change.
Sasa inakuwa ndio hiyo sasa umesema unapata mwanaume anaenda ingine, mwanamke anaenda ingine.
Mtu anaenda Saturday,
Sasa
hiyo
Unaweza
wana agree, but hiyo unapatanga inakuja na challenge watoto vibaya sana.
labda hiyo
Juu kama niko na kanini fulani, niko na vesto fulani, imepewa watoto challenge. So unapata watoto wao wanataka kwenda ya baba.
Ya baba.
Mama hataki, anataka waende ya yake.
anataka ataki.
Lakini sasa waliagree mama anaenda Saturday, baba anaenda Sunday.
Lakini sana sana
So unapata anasemanga ikifika Sunday wanataka kwenda ya baba. Mwambie nyinyi kama mnataka kwenda, mwambie muamke na yao wapanga.
sana sana unapata kama mnaenda church tofauti, watoto sana sana wanaenda church ya mama.
Hiyo ni lazima juu mama ndiye anawaangalia.
Mostly lakini
Hiyo si eti juu ndipo inakwanga hapo.
unajua unapata maybe awe kama hao unapata maybe wakienda na babake, siku imechance umeenda na babake, babake anawatreat vizuri after church nini nini nini.
Masnacks nini.
So unapata wana feeling wana na babake kila siku.
Lakini ndio maana mi naona ni vizuri mtu akikuja tu acha aende ya bwana ama ya bwana. Ni same.
Anafaa kutransform.
Na mimi na feel like kama mmeagree kukaa pamoja, ni vizuri mkae chini mu discuss about hiyo kitu. Unaweza pata hata wewe ukienda hii Hakutakuwa na shida.
Okay, inakuanga
Unajua shida itatoka wapi? Unaona watoto venye wewe amesema watoto. Watoto unaweza pata watoto wanaenda, si ndio wanaenda, si watoto wanasikia maneno ya watu.
Nasema sasa before watoto, nyinyi wawili mmeingiana.
Ah, si nyinyi ni mwili moja bwana. Mbona mnaenda hivi?
Discuss. Nasema before watoto ni
Oh,
eh.
poa mdiscuss muende church gani.
Mpate
Sasa unajua pia
Ama mnaweza kuwa mnaenda maybe Sunday, but Sunday different churches. Like huyu anaenda church yenye iko location fulani na huyu anaenda tuseme ya tao na huyu anaenda hiyo ya hapo.
Location ndio tofauti ama location ndio tofauti?
Church ni same but huyu anaenda church iko tao na huyu anakaa hiyo iko hapo within mahali mnakaa.
Sasa hiyo I think inaweza work vizuri mtu akiwa mbali labda mpate.
Mnatoka same house kwa nyumba moja.
kuna hii bwana ni Muslim, wife ni Christian.
Hiyo ya ndani.
Hiyo haikuwagi.
Hiyo hakuna.
Ah, iko.
Hiyo hakuna. Hiyo hakuna.
Acha nikuambie.
Unaona saizi ukitaka kuoa msichana Muislamu lazima ukuwe uende usali, ukuwe Muislamu.
Uslim ndo ukue.
Ukitaka kuolewa na mwanaume ambaye ni Muislamu, wewe si Muislamu, lazima ukuwe Muislamu.
Sasa kuna hii couple moja. Wife ni Christian na anaendanga na watoto wake wote ni Sunday.
Kanisa.
Bwana ni Muslim. Yeye ndiye anaendanga Muslim peke yake.
Hiyo sijawahi ona kwa sababu maybe kwa Wakristu, Mkristu na Mkristu, lakini wanaenda kanisa tofauti.
Ah, mimi sijai. Mimi
Muislamu na Mkristu maybe tuta invite
Muislamu
Hiyo mimi
Muislamu atuambie
atuambie.
nimei encounter moja.
vizuri.
Ah, mimi sijawahi.
Nimei encounter moja.
Mimi
Tuta invite Abdul ama Abubakar.
sijaona hiyo. Ah, ule achana na yeye,
Ngoja,
Atuambie
achana na Abubakar. Hiyo sijaona hiyo.
but inakuanga tricky.
atuambie vizuri.
Mimi na feel like before muanze hiyo maneno unafaa tu mdiscuss, muagree.
Kaa chini ongea. Unaweza pata ukienda ya kichenji, ukienda dini ya mwanamke, unaweza pata hapo ndo nyota yako iko.
Lakini unajua sasa unapatanga ukichange ukienda wanawake wanasemanga uko weak.
Hakuna mambo na weak na strong ukiwa kwa relationship, ni mfanye the right thing.
Eh, sio. Lakini unajua kama mimi
Ndio maana sasa hapo ndo tunarudi kwa ile kitu nilikwambia, usiogope kukua tofauti.
Yes, but
Ukweli, unaona, ukiogopa kukua tofauti,
ni kwa nini mwanamke, ni kwa nini iko hivi? Mwanamke ndiye anatoka kwao akuje kwa mwanaume, si mwanaume anatoka kwao aende kuoleka kwa mwanamke. Ni kwa nini?
Hiyo inakuwa hiyo ni African culture. Hiyo iko.
That's why akikuja kwako anafaa change everything, afuate sheria ya kwenyu.
afuate sheria za huku. Unaona?
Unaona kwa mahusiano sahii vitu zimechange. Vitu zimechange. Like unajua kitambo ndo mwanaume alikuwa kila kitu decision, kila decision wewe ndo una make. But saa hii yeah, I feel like kila mtu anafaa kukua part of a decision yenye mna make.
Participation, that's why inakuanga ni partnership. Inafaa kuwa ni partnership, sio relationship.
Si ndio hiyo? Sasa in a partnership hauwezi kuwa una make decisions wewe mwenyewe, wewe peke yako. Ndio maana nimekuambia ndugu yangu hivi, ogopa kuwa kufanana, lakini usiogope kukua tofauti.
Lakini kama mimi kwangu, mi naona mkienda church moja, hata kwa watoto mkipata itakuwa sawa. Juu
Kwa raise inakuanga easy.
Inakuwa sawa.
maisha huku nje unajua ni tofauti. Unajua venye labda kanisa za Jumamosi wanaziongelea ni tofauti na Sundays. Unaona? Kuna ubaya yenye wanajua ya Jumapili na kuna uzuri na pia si wa Jumapili tunajua ubaya ya Jumamosi, unaona? So
Unaona hizo ni hayo ni mambo tu ya watu. Lakini unajua ukifocus ukienda church tu wewe upige ile shughuli ya church, utoke uende ufanye vitu zako. Usikuwe na mind sana vitu watu wanaongea, kila kitu itakuwa sawa. But ukienda church, unajua hiyo ina apply.
hapo ni kwa mtoto.
Okay, kuna hiyo kitu umesema like uko na kuongelelea dini, unaongelelea hii church inafanya hivi, hii church inafanya hivi.
Yani kuna yani kuongelea nini hiyo mambo. So nilikuwa like kwa watoto sasa, unajua kwa mtu mzima sio unajua hiyo, achana nayo. Kwa mtoto, unajua mtoto kitu anasikia hiyo lazima ataifikiria, unaona?
Unajua mtoto ni wako. So yale mafunzo utampea juu ya hiyo dini ataifuata, na zile vitu ataambiwa church atazifuata, atafanya hivyo.
Utazifuata.
Lakini ikifika kwa mtu mkubwa, mtu mkubwa uanze kusema sijui Catholic na SDA nini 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 nini, hiyo I feel like ni mtu anachagua kuanza kupiga discussion kama hiyo, sababu hiyo discussion haisaidii.
Niko hivi nini?
Ukijaribu kuiangalia na useme hii ndo itakufanya uende tuseme mbinguni, kwa hizo haiko, ama kwa Biblia sijaisoma vizuri but haiko. Hakuna kitu kama hiyo tuseme hii church ndo inakuwa poa kuliko hii.
Mungu ni mmoja.
Mungu anakuanga mmoja.
Kila mtu nasikia akisema Mungu, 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 Mungu.
Mungu ni yule yule wanamuomba yeye.
So main thing hapa ni Mungu, si church unaenda.
Tofauti ni dunia.
Mungu ndo kila kitu.
Na nikuulize swali tukimalizia. For you, like for men, umeoa nini nini, is it advisable ununue shamba karibu na kwa na wife? Ununue shamba maybe useme karibu na kwa na wife, na idea ilikuwa ya wife. Ununue karibu huko, maybe akwambie huko kwetu kuna shamba fulani iko karibu, ni affordable, iko sawa, juu anajua huko.
Sasa
Wewe ndio ununue huko, mweke mfugo nini nini, na maybe akwambie by the way huko mom home anakuanga idle, ananga kazi. Na unaweza nunua ng'ombe kama mbili atuchungie.
Ai, mimi kwangu hapo idea iko sawa.
Unaweza nunua? Unaweza?
Idea si mbaya. Lakini itakuwa sawa kulingana na venye hiyo shamba kitu inataka tuifanyie. Ni kama ninunue, kama ni biashara, unajua naweza nunua shamba labda ninunue mimi.
Mnapanda mahindi, maharagwe, mnaweka hata napier grass.
Hapana, ngoja kwanza hiyo. Hiyo ni ngumu hiyo. Idea yenye itakuwa sawa ni wife aniambie kuna shamba iko karibu na nyumbani inauzwa hivi. Niende ninunue, nikitarget ninunue kama milioni 5 nikuje kuuza milioni 6, si unaona? Hiyo nitakuwa nimejenga. Lakini uniambie eti tununue shamba tupande mahindi eti mama kwa hiyo tunaweza weka ng'ombe atuchungie, ama hata si mama, hata nichukue eti ng'ombe labda niweke, sioni kama hiyo itakuwa sawa. Hiyo ni maneno, ni kama sasa uniambie niende ku
Unajua ako na idea ya development.
okay, like hiyo inafuata ni shamba gani, aina gani, unaifanyia nini,
ya nini?
Ni shamba
but usiniambie eti uchukue shamba like uiweke venye umesema, like ng'ombe mbili, mama ya bibi yako akuje kuangalia, like hiyo sasa ni kama okay, ni vizuri useme wanunulie, kwa sababu like
Ati uweke ng'ombe mbili, mama ako idle, ni yao nimewanunulia. Kuliko
Ni yenyu hiyo nini, hiyo shamba ni yenyu mmenunua.
kuna mazo.
But ni ile amesema huko kwetu kuna karibu kuna shamba iko huko nilisikia inauzwa, so tuinunue.
Oh,
Unaona?
Ni poa sana,
Mkinunua mweke kama mahindi, like okay, mnapanda vitu huko.
ni poa kama ni lazima huyo mama yake akuwe huko, ni vizuri uweke mtu, so maybe yeye atakuwa anaenda na waonea, anaona venye inaendelea kama
Unaget?
venye kazi inafanyika nini,
mko mbali, hiyo itakuwa poa, but umweke yeye like utadeal na yeye aje?
Hiyo ni yake.
Sasa unajua
Unajua kuna yale maswali unafaa umuulize sana, like umuulize useme hii ng'ombe si nilikuwa nasema idewormiwe ama ifanyiwe kitu fulani, like haitaleta relationship mzuri.
Nilipea dawa. Mbona ulisahau kupea ng'ombe dawa?
hiyo idea ilikuwa mnunue juu like mamaka ananga job ya kufanya.
Sasa si ndio
Kawaida.
Hiyo haiwezi fanya.
hiyo nimemnunulia.
So that's why
Si ayo
Ni vizuri umwekee hiyo ikuwe project yake.
yake.
unaweza like tuseme kama tuseme sasa umenunua mahali fulani ama kwenyu, unaenda up unauza hiyo shamba yako, unaenda kununua kwa kina wife, unajenga huko. Unanunua shamba, okay, si kwa kina wife but karibu na kwa kina wife, unajenga huko, like una build huko kabisa, but huko kwenyu uza yote.
Karibu ni karibu tu, si mbali. Kwangu
Ni ngumu, like ina depend na situation mko. Situation yenyu ni nini?
Situation gani inaweza kufanya mpaka uwe?
Ndio hiyo nakuambia ina depend na situation. Ni nini inawafanya, ni nini umeona huko yenye hujaona kwingine.
lakini pia
Wife ni ideal kuambia huko kwetu kuna kwanga sawa.
Sasa hiyo
Na haikaangi poa na haikaangi poa ukienda sana, sema unaona ukienda karibu na kwao, ile hata ile heshima inapotea.
Bibi anakwambia
Like mna interact na watu wa kwao daily. Like hata mambo mingi inaweza tokea hapa na pale. Unapata huyu ana demand anataka kitu fulani. Like hiyo mazoea haikuwagi poa.
unajua pia hiyo ukienda huko, so inamaanisha kila kitu yenye familia yao itakuwa inahitaji lazima uwapee.
Achana hata kutaka like hata kuonana kila siku hii inakuwa like si poa.
Unaona?
unajua hufai kuinteract na my in-law na
Like haileti heshima.
Hiyo.
Mna interact leo, mnapatana leo, kesho, hiyo ikaagi poa.
Na nasikia mkipatana lazima ukuwe unamchapa ka kitu.
Mi ile nakuanga
Achana hata na kakitu. Hiyo